Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole bado amezidi kuwa mengi kweli kweli. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amezungumza, ametia neno kuhusiana na penzi hili la ALIKIBA pamoja na Baby Sherry. Video sasa hivi zinasambaa kweli kweli. Baby Sherry alikuwa na birthday party, na birthday party ile bwana alifanyia kwenye mayachi, na mtu ambaye amegharamikia ni ALIKIBA, na ALIKIBA bwana amempatia mwanamke yule gari aina ya ST, alimhonga kipindi cha nyuma lakini na sasa hivi bwana unaambiwa bwana ana mpango wa kumhonga nyumba yoyote kwa sababu ya mahaba ambayo ALIKIBA anapewa na mtoto. Unaona bwana. Sasa hapa bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi kwa Juma Lokole. Huyu akaja akasema Waafrika wanawezana wenyewe kwa wenyewe. Amina hapa alichemka ise. Kwa sababu kwamba ndoa tuisikie tu redioni, wanaume ni mashetani, yalitumwa kuja kusumbua wanawake duniani mpaka akili zote ziwaruke. Huyu akaja akasema pia kwamba dadangu hawa wanatuchanganya mno. Kwa sababu kwamba mme wa mtu tu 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 sumu. Kwa sababu kwamba ila wanaume jamani, kwa sababu kwamba tuacheni. Anasema kwamba mmo wengi mno, mnazingua, wacha tu wale. Akaja akasema halafu mtu hataki kutoa talaka, hata kama ingelikuwa ni wewe ungejisikiaje aisee. Akaja akasema kwamba hujui akitoa talaka mnagawana mali. Sasa kwamba ndo hivyo, atoe mwenzake awe huru pia, kama mwenzake anataka kuolewa je? Akaja akasema wanawake huwa wanasema hivyo hivyo, lakini ukitoa tumekwisha, mambo ya kudai mali anaanza. Akaja akasema kwamba the thing is, wanawake wengi hujipendekeza kwa mastaa, kisha ndo hapo wanajikuta mko wengi kama mti wa grapes. Anasema kwamba yule ni mwanaume, ukimpa atapokea, ila wewe mwanamke lazima ujue thamani yako kwa mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba Nifa akiona hivi roho yake itamuuma, maana aliliwa akafichwa kama bangi na akaachwa siku ya birthday ya Paula. Mwe. Akaja akasema Queen King amejiachia kweli kweli, sasa hivi bandika bandua. Huyu akaja akasema nyie wadada, sijui kwa kweli kuna watu wakiona hivi chupi inanata na kuachia Kiba anaji lia. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba unachotakiwa kufanya ni kuamua mwenyewe, uchague maisha yapi, uwe na watu mastaa au uwe na sisi wa kawaida. Kwa sababu kwamba Amina atulie huko, asije mpeleka Baby Sherry mahakamani tu, kuwa anamnyima raha. Huyu akaja akasema pia kwamba koma koma, anaendeleaje jamani? Kwamba koma koma anaendeleaje jamani? Maana hizi habari zinamnyima usingizi kuliko hata maex wa ALIKIBA. Zimeninyima usingizi. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba na Mwijaku mmemalizana vipi jamani? Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo kamwacha Mwijaku, kaenda kwa huyu dada. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, sema huyu demu bwana ni mkali sana ise, alafu mzuri. Pia akaja akasema ificheni Amina jamani, asije akaona jamani, kwa sababu kwamba hapa Bongo bwana hutakiwi kuishiwa bando tu. Kwamba bwana hapa Bongo mchawi bando. Kwa sababu kwamba nyie wenyewe ndo zenu msiwe mna tulingia. Anasema kwamba wanaume zenu hawana tofauti na kuku. Anasema kwamba kila anayemuona lazima ampande, wanaume wahuni sana. Yakaja akasema Wakenya tutaandamana usiku usiku wa manane mpaka milioni 5 kila mpaka tupate milioni 5 kila mwezi. Mwingine pia akaja akasema kwamba michepuko inajua kujali jamani, du. Sasa pale sijui alikuwa anamtoa nini aisee. Mwingine pia akaja akasema ALIKIBA, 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 nimekuita mara tatu, umenishinda tabia. Pia akaja akasema kwamba ALIKIBA atawachanganya mpaka mjue kumind your own business. Pia akaja akasema kwamba wewe hata kama uchawi dili, ukivunja ndoa ya mtu unanufaika na nini? Hebu jipunguzieni dhambi nyie viumbe, hayo ulionayo si kidogo kwa Mungu. Yakaja akasema bora Diamond Platnumz bwana, sasa hivi afanyagi hadharani. Lakini huyu ALIKIBA alikuwa anajificha, lakini sasa hivi ajifiche. Kwa sababu kwamba nyie nasema hivi, huyo Kiba ni huyu kwamba huyu Kiba ni huyo Amina, kwamba hivi huyu Kiba ni huyo Amina.
Kamkuta mimi jamani, sijui maana gani we. Mwingine pia akaja akasema natamani kuwa single ila nina upwiru, upwiru umenikaba koo. Wimbo wa Alikiba huo. Mwingine akaja akasema yani hadi leo sijapata jibu kamili kwa nini hawa wanaume hawawezi kabisa kutulia na wake zao maisha yao yote. Akaja akasema kwamba wanataka vyote na wanawake, kwamba eti wanataka vyote vya wanawake. Akaja akasema kwamba anasema kwamba of course why not, na ninajua kabisa kupenda ni vile sijapata tu, Mungu hajani bless wa kwangu. Anasema kwamba kila siku mimi ni wa kuumizwa tu, lakini nikipata mwanamke wa kutulia naye natulia. Kwa sababu kwamba mimi naomba jamani, mniitie shoga yangu Nifa, najua atakuwa yupo dukani. Akaja akasema yule ana nguvu aliliwa akaachwa kweupe. Kwa sababu kwamba mara 100 angebaki tu na ochu. Anasema kwamba huku ameatimba kaliwa kaachwa, kingi yupo na mali safi, bodi kinanda, sio makalio kama uvimbe. Akaja akasema wanaume ni dogi. Anasema kwamba komenti yangu iachwe nitaua mtu. Akaja akasema kwamba Alikiba ni kama dishi la zuku tu. Unaweza kuwa umetulia hapo, ukija upepo tu linajibadilisha chali. Huyu akaja akasema kwamba huyu si alisemaga hataki mambo ya kiki, leo imekuwaje tena na mcheza dansi wake wa TikTok. Da, wasanii bwana, mna mambo kweli kweli. Anasema kwamba mnaoa ili kuwatesa wake zenu, si ndivyo? Na nyie wake wenyewe kuwapenda wasanii muolewe nao muache, maana hawa haya maumivu sio ya Panadol, ni ya Oxadon. Hii ni inaitwa Oxycodone. Oxycodone, sijui ndio hivyo. Yakaja akasema inasikitisha sana ise. Anasema kwamba bustani ulevi, pole sana baby mama, mabebi mama wote.